Naam, hujambo na karibu, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, ambapo ikiwa leo ni siku nyingine ambapo kesi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu dhidi ya Jamhuri ikiwa inaendelea kuunguruma katika Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam. Moja kwa moja kuna baadhi ya matukio ambayo yameenda kutokea katika siku ya leo. Tukio la kwanza ni tukio la kukamatwa kwa Mheshimiwa John Heche ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo asubuhi ya leo yeye alifika moja kwa moja mahakamani hapo ili kwenda kusikiliza kile kitu ambacho kinachoendelea hapo mahakamani juu ya kesi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Lakini tukio zaidi kubwa zaidi ambalo limetokea hapo mahakamani ni tukio mojawapo la kwamba John Heche alivyokamatwa, basi wasaidizi wake walizuiliwa moja kwa moja kutomsindikiza popote pale ambapo atakapoenda John Heche. Yaani wasaidizi wa John Heche wao wamezuiliwa kwenda pamoja na bosi wao. Lakini pia vile vile tukio ambalo tunalokuja kuangalia ni kile ambacho kilichojiri mahakamani mpaka hivi sasa. Kutoka kwenye chumba cha namba 1 cha Mahakama Kuu ya Tanzania, Masjala Ndogo jijini Dar es Salaam, mahakama imekubaliana na pingamizi lililokuwa limewekwa mwishoni mwa juma lililopita na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa Tundu Antipas Lissu katika kesi ya uhaini inayomkabili Mheshimiwa Tundu Lissu. Kupitia pingamizi hilo ambalo Jamhuri lilijibu mwanzoni mwa juma hili, Tundu Lissu ambaye anajitetea mwenyewe kwenye kesi hiyo alipanga mahakama kupokea flash disk na memory card kama kielelezo kutoka kwa shahidi wa tatu wa Jamhuri, mkaguzi wa jeshi la polisi John Kahaya. Pamoja na mambo mengine, Lissu aliieleza mahakama kuwa shahidi huyo ambaye amejitambulisha kama mtaalamu wa picha mahakamani hapo hana nguvu ya kisheria ya kuwasilisha kielelezo hicho kutokana na marejeo ya hoja mbalimbali za kisheria na kesi mbalimbali alizowasilisha mahakamani hapo. Hata hivyo, jopo la mawakili wa serikali lilipinga vikali hoja za Lissu kwa kuieleza mahakama kuwa mtaalamu huyo anakubaliana kisheria kwa sababu ni miongoni mwa wataalamu walioko kwenye orodha ya walioteuliwa na mkurugenzi wa mashtaka nchini, yaani DPP, na kutengenezwa kwa gazeti la serikali. Jamhuri pia alirejea kwenye hoja mbalimbali za kisheria na kesi mbalimbali. Katika uamuzi wake uliotolewa mapema leo Jumatano Oktoba 22 mwaka 2025, mahakama kupitia jopo la mawakili watatu waliosikiliza kesi hiyo wakiongozwa na Jaji Dustin Ndunguru imeelezwa kukubaliana na pingamizi la Lissu kwani shahidi huyo hana mamlaka ya kisheria kuwasilisha kielelezo hicho mahakamani kwa kuwa yeye ni mtaalamu wa picha mnato na sio mtaalamu wa picha jongefu, yaani video, kama inavyohitajika kulingana na kesi hiyo. Hata hivyo, mahakama imesema katika mapitisho yake inaonekana kuwa shahidi huyo ni miongoni mwa wataalamu walioteuliwa na DPP na kutangazwa na gazeti la serikali kwenye mabano GN 745 na ya Disemba 16, 2022. Lakini kutokana na kile alichokiombwa kuwasilisha mahakamani hana nguvu ya kisheria kutokana na utaalamu wake. Sasa hiki ndicho ambacho kilichojiri mahakamani mpaka hivi sasa. Wadau mbalimbali wametoa maoni yao katika posti hii. Nikianza na wa kwanza, wameanza kutoa haki, lakini kuna mmoja akasema jeshi la mtu mmoja, wakili msomi mwandamizi Profesa Tundu Lissu leo ataendelea kutoa bure shule ya sheria Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam. Lakini kuna mmoja akasema sheria acha niipe mikono juu. Lakini kuna mmoja akasema sheria ni msumeno unakata kote kote. Lakini kuna mmoja akasema angalau sasa hivi tunaanza kumwaga. Lakini kuna mmoja akasema Lissu, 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 moto wako ni zaidi ya moto wa gesi, unajua sheria mpaka basi. Mungu akutunze sana Sasa ukweli wa Mungu unasaidia na wewe pia utakusaidia. Lakini wadau mbalimbali na wao wameendelea kutoa maoni yao kufuatia hiki ambacho kinachoendelea. Lakini na wewe pia unaweza kutuandikia maoni yako kufuatia uwanja wa comment section. Naam, kwa taarifa mbalimbali endelea kuwa karibu nasi ili kwanza kupata taarifa mbalimbali.